Simba wanaonekana ni favorite zaidi kuliko Mlandege, lakini siku zote fainali huwa ina surprise zake, kwa sababu watu wanapokuwa wanajipanga kwa fainali, na maana wanaweza wakatumia nguvu zao zote kwa kujua kwamba ni mechi ya mwisho. Kwa hiyo mimi naangalia ni mechi fulani ambayo imekaa kimtego zaidi kwa upande wa Simba. Simba wakiingia wakajipa ule ukubwa wao kwa kuamini unaweza ukawasaidia kwamba wakapata ushindi moja kwa moja pasipo kutumia nguvu ya ziada, inaweza kujikuta inawazuru pia vile vile, kwa sababu Mlandege imeshatuonyesha kwamba ni timu ambayo imeweza kupambana na timu kama Apel, wamewatoa. Kwa hiyo unaona inatakiwa Simba wapambane, kwa maana kwamba ule ukubwa wao waweke pembeni, watumie effort kubwa kupambana.
Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu sana. Tunazungumza michezo hapa, tunazungumza sports, tunazungumza kuhusu Mapinduzi Cup ambapo kesho ndo kilele heka heka ni hapo kesho pale New Amaan Complex Zanzibar Unguja, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wageni wa Mlandege. Obviously Simba atakuwa mgeni wa Mlandege. Maneno yamekuwa mengi sana mtaani. Sasa niko na mchambuzi wangu Mnenge atatupa view yake, overview ya mchezo wenyewe na anavyouona kulingana na trend ya vikosi vyenye. Mnenge, karibu sana.
Asante, asante, nashukuru.
Ehe, niambie, Mapinduzi ndo hiyo, watu wameahidiwa pesa, Mlandege bwana wameahidiwa pesa nje na pesa ya ushindi ili mnyama apate kufa vizuri yani. Apate kufa mapema tu kama vile Singida walivyoshika bomba mwishoni jioni Simba anachomoa, kelele zinabaki kuwa nyingi mjini. Karibu tupe mtazamo wako wa finali.
Ni mechi fulani ambayo itakuwa ni ngumu kiukweli, kwa sababu fainali ni fainali siku zote, ingawaje ukiangalia kwenye makaratasi favorite zaidi atakuwa ni Simba, kwa maana Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wengi, ni professional, wachezaji wakubwa ambao wana experience na mashindano makubwa, iko hivyo. Na kwa upande wa Mlandege ukiangalia ni timu ambayo imekuwa inategemea effort kubwa sana ya kupambana ndani ya uwanja, na mechi zake nyingi sana wamekuwa wao hawapati matokeo ya ushindi wala wafungwa, wanaenda kwenye mikwaju ya penalty au wanaenda draw, ndio wamekuwa wanapata ushindi kwenye style ya aina hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa style ya mechi ya kesho ambayo itakuwa ndio mechi ya fainali, Simba pamoja na kwamba wao ni favorite zaidi, lakini wanatakiwa waingie na tahadhari kubwa sana, kwa sababu ukiangalia Mlandege msimu wa mwaka jana walicheza fainali na Singida Fountain Gate ambayo ilikuwa Big Star wakati ule, wakapata ushindi. Ni mechi fulani ambayo ukiangalia kama Singida walikuwa unawapa nafasi. Kwa hiyo katika mechi ya kesho nadhani Simba hata shape yao ya timu ni kama vile itabadilika, kwa sababu kwenye mechi iliyopita Simba ulikumbuka walianza na viungo watatu, walianza na Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma na Babacar Sarr, lakini kwa mechi ya kesho naona kama vile kocha wa Simba anaweza aka nafasi ya kiungo mmoja.
Simba Sports Club watakuwa wageni wa Mlandege FC kutoka Zanzibar, na uwanja utakaotumika kama kawaida ni uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Unasemaje kulingana na nafasi ya kila timu kuweza kuweka historia ya kuchukua fainali ya Mapinduzi Cup mwaka huu?
Fainali ni fainali siku zote, na ukiangalia ni kwamba Simba wanaonekana ni favorite zaidi kuliko Mlandege, lakini siku zote fainali huwa ina surprise zake, kwa sababu watu wanapokuwa wanajipanga kwa fainali, na maana wanaweza wakatumia nguvu zao zote kwa kujua kwamba ni mechi ya mwisho. Kwa hiyo mimi naangalia ni mechi fulani ambayo imekaa kimtego zaidi kwa upande wa Simba. Simba wakiingia wakajipa ule ukubwa wao kwa kuamini unaweza ukawasaidia kwamba wakapata ushindi moja kwa moja pasipo kutumia nguvu ya ziada, inaweza kujikuta inawazuru pia vile vile, kwa sababu Mlandege imeshatuonyesha kwamba ni timu ambayo imeweza kupambana na timu kama Apel, wamewatoa. Kwa hiyo unaona inatakiwa Simba wapambane, kwa maana kwamba ule ukubwa wao waweke pembeni, watumie effort kubwa kupambana na wapate matokeo. Na kwenye hili Simba wanatakiwa waende kama wanahitaji kupata matokeo zaidi, na kama wanatakiwa wapambane wapate magoli kama ni mapema au labda vipi, kwa sababu pressure inaweza kuwa kubwa zaidi kwao watakapokuwa wanaenda mpaka dakika za mwisho labda hawajapata ushindi au wana ushindi wa goli moja. Kwa hiyo nadhani inaweza kuwa ni pressure kubwa kwao. Na ukiangalia kama Mlandege wao ni kama vile hawana cha kupoteza, mbali kwamba kuna zawadi ambao ya mshindi msimu huu, kuna zawadi ya milioni 100. Pia vile vile kama Mlandege kama wenye timu wameahidi kuna kitita ambacho watapatiwa kama wakiliwa kutoa kombe hili hapa. Lakini Mlandege unaona kama vile hawana cha kupoteza zaidi, sababu Mlandege hata wakitokea wamefungwa, labda itokea wamefungwa katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba wana nafasi ya kushinda, lakini ukiangalia ni Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo Mlandege wao ni wanaamini kabisa kwamba sisi tu ni kama vile ni second team, kwamba tumepewa nafasi ya pili baada ya yao Simba. Kwa hiyo wao kushinda itakuwa ni bonus zaidi, tofauti na wao Simba ambao Simba wao kesho kwenye mechi ya kesho Ushindi ndio kitu cha kwanza kabisa, yani hakuna namna nyingine ambayo unasema kwamba wanahitaji sijui labda wakifungwa wanaweza kuna cha kusamehe sijui. Simba anahitaji ushindi. Ndani ya uwanja ukiangalia kwenye shape ya Simba ya mechi iliyopita inawezekana ikabadilika na tunaweza tukaona mabadiliko mawili matatu. Kwa kocha wa Simba kwenye msimu huu amekuwa ana utaratibu wa kufanya rotation kwenye eneo lake la goalkeeping, kwa sababu unaona Ali Salim amerudia mara ya pili kwenye mechi ya pili, lakini Ayubu alisharudia mechi ya pili naye pia vile vile. Na ukiangalia kwa utaratibu wa kupokezana, fainali inaenda kumwangukia ni kama vile Abeli ndo nafasi yake. Kwa hiyo ukiangalia kwenye eneo la kiungo wanaweza kabadilika pia vile vile, kwa maana kwamba kwenye viungo watatu ambao walianza nao kwa mechi iliyopita, wakina Abubakar Sarr, wakina Kanuti na Fabrice, mimi nadhani inawezekana kamdrop mmoja, nafasi hiyo akapewa mtu kama Luis Miquissone ambaye nadhani kwenye mashindano ya Mapinduzi ni kama vile imekuwa daraja lake kujionyesha ana kitu fulani, kwa sababu Luis inaonekana kama vile amerudi yule Luis ambaye tulikuwa tunamjua, ingawaje hajafikia ile fomu ile pale, lakini unamuona kabisa kwa sasa hivi at least ana kitu cha kugombania namba. Kwa hiyo nadhani kwenye eneo la ulinzi pia anaweza kabadilika Kennedy Juma akaja kaingia kazi ambayo alifanya vizuri, alifanya kazi yake vizuri kabisa kwenye mechi iliyopita. Ukiangalia upande wa Mlandege, Mlandege wamekuwa na struggle sana kwenye kufunga magoli. Kwenye upande wa nyuma huku kuna beki wao mmoja Mjamaika anaitwa Hoa, amekuwa akifanya vizuri sana, na mwenzie kuna mmoja anaitwa Kaliwago, nani Mganda yule, anafanya vizuri. Shida inakuwa kule wakina Charles Pius kule mbele, wakina Pina wamekuwa na struggle sana kwenye kufunga magoli. Kwa hiyo wanatumia nguvu kubwa sana kwenye kuzuia nahodha wao Saidi Abdallah amekuwa akifanya vizuri, anafanya kazi kubwa sana. Shida inakuwa kwenye kushambulia wao baada ya kuzuia au wanawezaje kupata magoli au labda nini, ndio imekuwa shida yao kubwa. Lakini Simba wao wamekuwa wao pia sio wazuri kwenye kufunga magoli, kwa sababu unaona mpaka leo hii Simba hakuna mtu aliyojirudia kufunga magoli mawili. Ukiangalia leo hii pia na magoli matano, lakini Simba Fabrice ana goli moja, unaongelea wakina Baleke, Miquissone, wakina Karabaka na goli moja, ukimwangalia Onana na goli moja.
Miquissone, Karabaka, Baleke.
Kwa kila mtu amekuwa anaweka alama ya goli moja moja.
Hiyo huoni kama ina faida?
Of course inakuwa ina faida, lakini wakati mwingine inakuwa lazima tuwe tunajua kabisa mzigo wetu sisi tunamtwika mtu fulani, tunampa fulani.
Tukipata tunampa fulani.
Ingawaje wakati mwingine nayo kutawanya magoli inakuwa ni jambo zuri, kwa sababu maadui wanapokuja kucheza na nyie wanashindwa kujua nani wamfanyie marking zaidi, kwa maana kwamba ndo anaweza kuwa mfungaji wa timu pinzani.
Wamfanyie marking kwa eneo hilo zaidi. Lakini kabla hujaenda kwenye details zaidi, tunaona kwamba au Mlandege wamekuwa wana qualify sana kwa mikwaju ya penalty na mlinda lango wao mzuri sana.
Na Athmani Hassan kwenye mikwaju ya penalty
Ni mzuri sana kwenye penalty, lakini Simba nao kama umesema watakuwa na rotation ya goalkeeper, maana yake atacheza Hussein Abel, sio?
itaona na
Na naye sio mnyonge kwenye kudaka, lakini Salim anabebwa na historia kwamba Simba ameivusha kwenda finali.
ni kipa mzuri Abeli, kipa mzuri.
So unafikiri kwamba ni nani anaweza aka grab kuanza hiyo game? Benchika atakubali kufanya rotation ya makipa au ataamua ajilipue kwamba huyu Salim amedaka penalty na ametufikisha hapa na amecheza vizuri sana game iliyopita ya nusu finali, kwamba ampatie huyu? Kwa kifupi.
Kwa ninachoamini ni kwamba naamini kabisa kwamba kocha wa Simba ataenda na utaratibu wake wa rotation, kwa sababu Hussein Abeli sio kipa mbaya, ni kipa mzuri kabisa, yani ni kipa ambaye unaweza kumweka golini ukawa huna wasiwasi. Bahati nzuri tu amekuwa Ali Salim amekuwa ana vipindi vizuri sana inapotokea vipindi kwenye masuala ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kwenye swala hilo hapo amekuwa na wakati mzuri. Sasa sitegemei kwamba kocha wa Simba ataanza kwa kuanza na Ali Salim, kwa maana kwamba ikitokea tumeenda kwenye penalty, kwa sababu Simba wanahitaji kuimaliza mechi mapema. Unajua swala la penalty ukiangalia hata wao Mlandege kipa wao ni mzuri kwenye penalty, kwa sababu ukiangalia katika mechi ya juzi aliyokuwa moja ya penalty nzuri sana. Unajua siku zote mfungaji mzuri, kama ulibahatika kumuona Alan Shearer wakati zamani anafunga penalty, alikuwa akiweka mpira hana mambo mengi, yeye anapiga zake tu kwenye engo za juu, anajua anafunga. Lakini juzi kipa Mlandege aliokuwa penalty ambayo ilikuwa ni ya juu, ni nadra sana kwa kipa kuokoa vile, lakini aliyofuata akaucheza, achana na ile shibobu ambayo ilikuwa imepigwa chini.
Kuicheza.
Kwa hiyo Simba wakisema kwamba wanaenda kwa maana tunamweka Ali Salim kwa maana kwamba kwenye penalty, mimi nadhani watakuwa wanajikosea wao. Yani Simba wanahitajika kuimaliza mechi kwenye ndani ya dakika 90 hivi. Vinginevyo inaweza kuwa mtihani mkubwa sana wakisema waende mpaka kwenye hatua ya matuta.
Naam, lakini Mlandege ni mabingwa watetezi.
Naam.
Walimtoa Singida na waliamini kabisa watakwenda na Singida, Kwamba Singida atashinda hiyo game.
Itakuwa rematch.
Yeah, itakuwa rematch tena kwamba wanakutana fainali ya mwaka jana inakuwa fainali tena ya mwaka huu, ambavyo Mungu hajapenda, sijajua Mungu watu wanasema kwamba sio Mungu, kwamba refa amependa hivyo. Unafikiri itakuwa ni mechi nyepesi kwa kiasi gani, kwamba watatumia uzoefu wa kwao namna gani wanacheza fainali hizo na kwenye ardhi ya kwao pale Zanzibar, ingawaje sote ni Watanzania, Zanzibar pia ni kwa Simba ni kwa, lakini kwa asili kabisa ni Mlandege ni kwao pale, na ndio maana wanapewa kwamba kuwa wenyeji wa game hiyo hapo. Unafikiri itakuwa mechi nyepesi kiasi gani? Mbinu gani? Kuna wepesi gani kuiwin mechi kwenda na mentality ya finali iliyopita?
Kwanza kwa Mlandege nadhani watakuwa ni timu ya hata shape yao ya uchezaji nadhani itabadilika. Wanahitaji kukaa nyuma zaidi kufanya counter attack ambazo wakati mwingine zinaweza zikawafanyia matokeo, lakini wakisema wapishane na Simba nadhani inaweza kuwa mlima mkubwa sana, na tumeona Simba unajua wamekuwa wakistruggle sana pindi ambapo timu inakuwa imefunga imeweka basi vizuri, kwa sababu unaona kama Mlande nani Singida Fountain Gate waliweka basi, walishikilia bomba, Simba iliwapa wakati mgumu kuifungua defense.
Shika bomba sana.
Na ukiangalia Simba kwenye mipira ya juu imekuwa sasa hivi inawapa shida, kwa sababu hawana striker ambaye anaweza kuwa ni mrefu. John Bocco tunaona ni mrefu, lakini sio chaguo la kocha. Kwa hiyo unaona wakina Bareki, wakina Fili, wakina Nixon bado wana vimo vifupi, na ukiangalia mabeki wa Mlandege wakina yule Mjamaika wana vimo virefu. Kwa hiyo nadhani Simba kwenye eneo la kufungua defense imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo Mlandege njia pekee ambayo wanaweza wakaenda ng'adu kwa ng'adu na Simba, wanahitaji kukaa nyuma wafanye mashambulizi ya kustukiza. Na Simba unaona kwenye mechi iliyopita wakati wanacheza na Singida Fountain Gate walikuwa wakifanyiwa mashambulizi aina hiyo. Kama Mlandege wakakaa vizuri na wenyewe wakakopi Singida walivyokuwa wanacheza, nadhani wanaweza wakapata game ngumu.
Wanao watu sasa, labda Emmanuel Pius.
Hapo ndo kwenye shida, kwa maana kwamba Emmanuel Pius, kuna mwingine anaitwa Pina yule mchezaji anavaa jezi namba 7 hivi, ni wazuri, lakini sidhani kama wanaweza kuwa na quality.
Wana tenki kama la Kijiri.
Kijiri ni mtu fulani ambaye ana tenki la peke yake, kwa sababu Kijiri nilimsikia hata Israel Mwenda jana anasema da bwana yule jamaa ananisumbua sana, huwa tunatambiana sana, ananiambia kanikimbiza mpaka nimechubuka. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo Mlandege wanahitaji kukaa nyuma, wapaki basi lao vizuri, wafanye counter attack, wajaribu kutafuta ushindi kwa staili hiyo hapo, lakini vinginevyo labda watafute dead ball, kwa maana kwamba ni mipira ambayo mnaweza mkaenda mara moja mkashambulia mkaja mkarudi mkatengeneza shape yenu vizuri ya ulinzi. Lakini wakisema wapishane na Simba, mimi naamini inaweza kuwa madhara makubwa sana kwa wao kama Mlandege. Na kwa upande wa Simba mimi nadhani kwa mechi ya kesho, mimi binafsi yangu nadhani anatakiwa aanze Luis. Luis kiukweli amenishawishi kwa kiasi kikubwa sana. Namuona ni Luis ambaye anaweza kudhibiti.
Na unaposema Luis maanake Onana asianze kwenye flanks.
Luis Miquissone. Kwa maana kwenye flanks inabidi waanze wawili, Luis na Onana, kwa maana kwamba Saido aingie namba 10 acheze na Aiza Bareki au na Fili.
Okay.
Kwa maana hapo tutakuwa wamemdrop kiungo mmoja, kwa sababu walianza na viungo watatu wacheze wawili, kwa maana acheze Fabrice na mwenzie, kwa sababu mimi nategemea kabisa Fabrice lazima aanze.
Wasicheze watatu. Na nani? Fabrice ni given.
Fabrice ni labda atokee
Acheze na nani sasa? Acheze na Babacar Sarr au anacheza na nani? Na Kanuti?
Kwangu mimi ukiniuliza kwa mechi hiyo hapo bado nitamwanza Kanuti, sababu Kanuti ujue ana faida nyingi sana. Kwa sababu Baba Kando kama vile bado anaingia kwenye timu na mechi hiyo yuko taratibu, lakini ana vitu vyake vizuri na ana uwezo wa kupiga pasi.
Yuko taratibu sana.
Kanuti ni mzuri wakati mwingine hata timu inapokuwa inatafuta goli kwa maana ya mipira labda iliyokufa labda nini, kwa Kanuti ana uzuri wake na mtu ambaye ana uwezo wa kukaba, kupambana hivyo. Kwa hiyo nadhani anaweza kaanza Fabrice na Kanuti kwenye eneo la katikati ya uwanja. Kitu pekee ambacho nategemea ni kwamba mabeki wataendelea kuwa wale wale, ataendelea kuwa Shomari Kapombe na Israel Mwenda ambaye anakuwa naye ana game nzuri sana, amekuwa kwenye mashindano ya Mapinduzi kiasi kwamba sasa hivi wana Simba hata ukiwaambia hayupo Kapombe no Shabalala, nadhani itakuwa no problem kwa Israel kama anapatikana. Kwenye Hussein Kazi nadhani anaweza kamreplace Kennedy Juma ambaye inaonekana haiko comfortable na mpira kuliko Hussein Kazi ambaye alifanya kazi nzuri sana kwenye mechi ya juzi, akaanza na mwenzie Che Malone. Golini nategemea anaweza kaanza Abel kutokana na ile rotation ambayo wataratibu wa rotation ambao upo kwa upande wa Simba. Otherwise Mlandege nadhani watamkosa beki wao mmoja wa kushoto, jina limetoka zaidi, ambaye kwenye mechi iliyopita wakati wanacheza na Pele alipata kadi nyekundu. Kwa hiyo nadhani walisukumana, alireact baada ya kuwa kipa wao amegongwa.
Walisukumana, alienda kumsukuma nani?
Nadhani ni leo hii inawezekana kikaa yule anajutia, unajua ni kitu fulani ambacho cha kitoto.
Cha kitoto.
Mimi nadhani ni utoto zaidi, kwa sababu alikuwa alichoenda kukifanya alikuwa anaona kabisa yule mchezaji wa APR tayari alikuwa ashafanya kosa ambalo angemwadhibu, lakini na yeye kaenda kufabrizia kosa ambalo Ndio utoto wakati mwingine.
Mwamuzi lazima angehukumu.
Sasa inawezekana leo hii ikawa ni mtu muhimu yule, lakini akawa anajutia kwa kile alichokifanya. Vinginevyo mimi nadhani ni game ukiniambia nitoe asilimia, Simba nitawapa asilimia 65, 25 nitaziacha kwa Mlandege.
Maana ni 35 tena.
35, 35, 35.
Haiwezi kuwa 25. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na Athmani Mnenge hapa, tunaangazia Mapinduzi Cup na fainali zake. Amezungumzia uzito na uzani wa vikosi vyote viwili vilivyotinga fainali, Simba na Mlandege. Mwamuzi, wewe kama nani, kwa kelele zilivyo, wewe kama mchambuzi, kelele zilivyo mtaani huko, maana wanaolalamika sio Mlandege peke yake, unakuta Azamu analalamika ameathiriwa na maamuzi ya waamuzi. Young Africans hatukuona kama amelalamikia waamuzi. Singida wanasema wameathiriwa na maamuzi ya waamuzi. Kwa hiyo hizo timu zote nne zimeathiriwa na maamuzi ya waamuzi wanavyoonekana. Kwa kuweka fair ground, mchambuzi unasemaje, mwamuzi gani ana nafasi ya kuchezesha fainali ya Mapinduzi 2024?
Kwa pressure ya mechi ya fainali ilivyo na kwa jinsi ekaeka zilizotokea hapa juzi baada ya mechi ya Simba na Singida ambazo ilipelekea mwamuzi kupata lawama nyingi sana, ukisoma kwenye mitandao ya kijamii, ukisoma hivyo, ukisikia hata wachezaji wa Singida, nimsikia Mali Waziri akilalamika kuhusu mwamuzi. Wakati mwingine nadhani mimi kwanza nafurahia kwa maana hivi tunavyo joto lilivyokuwa kubwa inaonyesha kabisa mashindano ya mwaka huu ya Mapinduzi yanafuatiliwa kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana homa imekuwa kubwa, inazungumzwa kwa kiasi kikubwa hivyo, yani macho yote yako kwenye mashindano ya Mapinduzi. Kwangu mimi kwa pressure ya mechi ilivyo, nadhani kuna mwamuzi mmoja ambaye anaitwa
Mfaume Ali Nassor, sio?
Mfaume Al Nasoro, nadhani kwa ukongwe wake ambaye alikuwa ni mwamuzi mstaafu wa FIFA referee yule nadhani. Kwa hiyo ana beji ya FIFA pamoja na kwamba alishastaafu.
Ana beji ya FIFA eh?
Kwa hiyo nadhani ni mwamuzi ambaye anaweza kakizi kwa pressure hii ya mechi ilivyo. Nadhani kwa mwamuzi wa juzi alikuwa yuko vizuri, lakini kutokana na ni mwamuzi ambaye anakuja Msomali yule ambaye alichezesha mechi ya Simba na Singida Fountain Gate, nadhani wange ili kumtolea pressure ile ya mechi ya finali wangemwachia huyu mwamuzi wa FIFA referee ambaye nadhani inaweza akakizi kwa matakwa ya uzito wa hii mechi ya finali.
Okay, kwa hiyo Msumari nani unasema Mfaume Ali Nassor ndo apewe.
Al Nasoro, Mfaume Al Nasoro nadhani anafiti kuwa mwamuzi wa finali na nadhani anaweza kuwa yeye kwenye mechi ya finali.
Atakuwa ni tiba ya malalamiko yaliyopo, maana kuna waamuzi wa pembeni wawili wameripotiwa kufungiwa pia kuondolewa kwenye mashindano. Atakuwa ni tiba Mfaume?
Nadhani kwa kuihandle ile pressure kutokana yeye ameshachezesha mashindano mengi sana, na tukiangalia ndio mwamuzi pale ambayo FIFA referee. Kwa hiyo nadhani kwa pressure hiyo hapo, yeye ana nafasi kubwa ya kuwa mwamuzi kwenye mechi hiyo ya finali. Otherwise kuna waamuzi wengine ambao wamechezesha, lakini hii pressure, unajua wakati mwingine pressure, kuihandle pressure sio kila mtu anaweza kuihandle pressure. Kwa hiyo nadhani kwa kuwa yeye ameshachezesha mapambano makubwa hivyo, ameshakuwa na uzoefu wa kutosha, yeye ana nafasi kubwa sana ya kuwa mwamuzi wakati kwenye mechi ya kesho ya finali.
Unafikiri kwa mashindano yajayo ya Mapinduzi, kuna sababu ya waandaaji kuhusisha waamuzi wa bara au waamuzi nje na Zanzibar kwenye baadhi ya mechi kulingana na hii trending ya lawama?
Lawama juu haziepukiki, na mimi sidhani kama wao ni waamuzi wa kwanza.
Unijibu, inawezekana? Yaani waanzie kujibu ni haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani, sidhani wabakie wachezeshe mama, sababu ile ni uwanja wa kuonyesha waamuzi wa Zanzibar.
Oh, waamuzi wa Zanzibar wachezeshe Mapinduzi Cup. Let's
Sidhani kama wanaweza kufikia hatua kwamba wakaja kuchukua waamuzi huku kwamba wao wameshindwa kabisa kuonyesha mashindano. Mimi nadhani tu haya makosa ya waamuzi hata huku yanatokea sana. Achana na huku duniani ambako watu wamewekea mpaka VAR, lakini bado kuna makosa. Kwa hiyo ni kama vile tunaiongezea uzito kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nataka kukumbusha jambo moja. Ukiona leo hii Singida Fountain Gate wamelalamikia kuhusu mwamuzi. Rejea mechi ya Singida na Azam. Nadhani hata wao Singida kuna tukio la goli ambalo ukirudia vizuri ile goli ambalo alifunga Habibu Kiombo, wakati nadhani alikuwa ni, sikumbuki ni nani yule, wakati anampa pasi, nadhani sijui ni Kaseke au ni nani, wakati anampa pasi Rupia ambaye alikuwa karibu na mwamuzi huku, kuna mwamuzi labda hakumfuatilia kwa kuwa alikuwa yuko karibu yake, lakini yule mtu alikuwa offside, labda mwamuzi tu hakufuatilia hivyo kuona.
Goli la Azam ambalo alifunga Sana Diao, cross ya bwana mdogo nani yule fullback wa kushoto.
Live
Yule pia ilistahili kuwa ni offside. Kwa hiyo nadhani mwamuzi labda tu hakuwa kwenye shape nzuri ya kuona, lakini kwenye masuala ya kufaidika hata wao wamefaidika. Kwa hiyo kufikia hatua kusema kwamba waamuzi hawafai sio nini, kumbuka hata wao ulichofaidika, ingawa hatuwezi tukahalalisha. APR ambao wamelalamikia matukio ya kusema wao mpaka wameenda mbali zaidi kusema kwamba hawatakuja kwenye mashindano yajayo. Mechi na JKU wamefaidika na goli ambalo mpira haukuvuka kabisa mstari wala haukugonga kwenye mstari, umegonga mbali kabisa, lakini wao waliona kabisa kwamba siku zile kwa wao wamestahili kupata kile walichokipata, lakini ni kama vile walifaidika na maamuzi ya mwamuzi ambayo haikuwa sahihi. Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunaenda mbali zaidi kulalamikia waamuzi, kitu ambacho sisi tunapata marejeo wakati mwingine. Kama kwa kuna marejeo, at least mwamuzi angeweza kusema labda sio goli, lakini yeye anapata nafasi ya kuona mara moja tu. Kwa hiyo labda waamuzi tuwaongeze umakini, lakini kusema kwamba kuna nafasi ya kuleta waamuzi wa huku Tanzania bara, sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kutokea.
Ikitokea Simba wametolewa na Mlandege ya Zanzibar, wamefungwa, unaweza ukafungwa mkaenda matuta mkapiga mnatolewa, si ndio?
Wamefungwa kwa maana ya kufungwa. Sababu ndo naam.
Watajifunza nini? Watakuwa wamefanikiwa kwamba kwa sababu wamefika, wametinga kwa jasho na damu fainali, itakuwa wamefaidika. Na je, Mlandege ikitokea wameondolewa, itakuwa ni mafanikio kwao kwamba wamefungwa na timu kubwa, au mtazamo ukoje kwako?
Mpaka sasa ujue Mlandege hawana cha kupoteza. Yaani niseme kweli, ila tu kinachowasumbua ni kwamba kuna kitita kikubwa cha hela. Ujue Mlandege, yani uhitaji wa hela zile zilizoko pale kati ya Mlandege na Simba, nadhani Mlandege wanazihitaji zaidi.
Maana mshindi anachukua 100
Kuna mia na kuna kama Mlandege wameahidiwa.
nje na hizi ambazo ahadi zilitolewa.
Ndio maana nikasema hivi, kama Mlandege nadhani kuna uhitaji mkubwa sana wa ile hela kuliko Simba, kwa sababu Simba ni timu ambayo ina misuli na wadhamini na nini, tofauti na Mlandege. Hata msuli wao sio mkubwa sana kama Simba. Kwa hiyo kwenye swala la kuhitaji, kwa maana kwamba ile fedha Mlandege wanahitaji zaidi, kwa maana wanasema tunataka tuchukue kombe kwa maana ubingwa, lakini tunafikiria zaidi na zile hela. Simba wao nadhani mbali ya hela, heshima, hiyo heshima, hichi chote ulichokifanya huku umecheza na Singida, sio umemfunga nani nani, itakuwa ni kazi bure, na nadhani hakuna ambaye atawapongeza Simba kusema kwamba amefika fainali. Yaani Simba hakuna nafasi hiyo ya kusema.
Kwamba wamekufa kiume. Kwa hiyo watakuwa hawajafa kiume.
Mimi naamini Simba wana tukio moja tu la kusema kwamba za kushinda kesho, na hakuna kusema excuse itakayofikia kwamba kusema jamani, sijui tumejitahidi tumefika mpaka fainali. Kwa level ya Simba na kwa timu ambao walienda nayo kwenye mashindano ya Mapinduzi na wachezaji ambao wanao wengine wameongeza, nadhani Simba wana deserve na wanastahili kuchukua ile kombe. Zaidi ya hapo hakutakuwa na excuse kwa upande wa Simba.
Na itakuwa ni mafanikio gani kwa Benchika? Atakuwa amekusanya makombe mawili katika target za uongozi wa Simba walioweka, kwa sababu tayari ngao washachukua, na ikitokea amechukua kesho Mapinduzi, maana yake watakuwa wamefikia, wamechukua mataji mawili kwa mwaka huu.
Wameshachukua kwa maana ya tai.
Ingawa watu wanasema kombe gani hilo, kama mtu hujalipata.
Kombe gani unapokuwa hujalipata ndio inakuwa hivyo, lakini mimi nadhani ni kombe kwa maana ya kombe, kwa sababu ni tournament ambayo imeshirikisha timu zote, hizo timu kubwa zile ambazo zinashika nafasi mpaka za nje.
Mpaka za nje.
Kwa hiyo mimi nadhani huwa ni maneno tu ambayo wakati mwingine ni yanakuwa ya wakosaji, ya mkosaji.
Ya mkosaji.
Kwa maana ya Benchika kufaidika, mimi nadhani Benchika atakuwa amefaidika sana. Mmoja wa walimu ambao watakuwa wamefaidika ni Benchika, kwa sababu Benchika alikuwa bado timu yake haielewi. Kumbuka kwamba kabla ya mashindano kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawajapata nafasi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hata kama mwalimu kusema anaweza akawapunguza kwenye kikosi chake, nadhani inawezekana alikuwa anahisi kama vile bado nawaonea na nafasi ya kuwaona ili niweze kujua ni hukumu sawa sawa.
Ni hukumu sawa sawa.
Kwa hiyo umeona baada ya kuwaona wakina Chilunda, wakina Mwinuke, ameona kabisa bwana nimewapa nafasi na aliwapa nafasi ya kutosha, kumbuka. Kwa baada ya kuwapa nafasi ameona kabisa kundi hili hapa linatakiwa linipishe, nilete watu wengine. Kwa hiyo nadhani kwa maana ya kwamba kuijua timu yake ilivyo, nijazie wapi, nani anifai kuenda naye katika mashindano yanayoendelea, Mwalimu Benchika amefaidika kwa kiasi kikubwa sana. Na ukirudi kwenye swala la kupata kombe, profile inasoma kwake kule kwamba bwana nimekwenda Tanzania nikiwa na klabu ya Simba nikachukua kombe hili hapa, kwa maana haifutiki hiyo kusema kwamba sijui Mapinduzi sijui nini na nini, bado ni tournament na amechukua. Kwa hiyo kwa maana kuna vitu vile ambavyo amefaidika kama timu kuitengeneza, kujua timu yake niongeze wapi, nani anifai, amefaidika kujua wachezaji wake. Na kwa upande mwingine kama kuchukua kombe, CV yake itakuwa imeongezeka baada ya kuchukua kombe huko akiwa Algeria, amekuja kuchukua kombe huku Tanzania na klabu yake ya Simba.
Na kwa namna hiyo unataka kuniambia panga limeshaanza kupita kimya kimya.
Panga limeshaanza na limeshapita, kwa sababu mimi nadhani Panga pekee ambalo bado lijafika.
Simba hawajatangaza, lakini kama kuna wachezaji wamewaacha.
Official imetangazwa.
Walioachwa
Walioacha wametangazwa kwamba kuna Mimi na zaidi ya siku ya tatu nimeshasikia na wale watu hawapo.
leo. Umesikia kwenye kurasa rasmi za Simba?
Kurasa rasmi sijasikia lakini
No, yani unajua hivi vilabu, mtazamaji wetu, vimeweka hizi platform mahususi kabisa kwamba hapo hakuna tetesi, hakuna nini.
Hapa ni official.
Ukiona official nani imetangaza pale, ndo sisi hapa tunaweza kuzungumzia.
Okay, of course.
Lakini zile za mzee Kudere, si za ndani, za ndani kila mtu anazo, ambazo sisi hapa hatuwezi
Tetesi nini? Basi tubaki kwenye tetesi. Okay. Kuzizungumzia, kuziweka kama official, tunasubiri official kabisa timu.
mpaka nani tutakuja kuzungumza.
Na
Nafikiri kipindi kijacho tutazungumza waliotemwa, waliofanya nini na vitu vingine vinavyoendelea.
Na dirisha dogo litakuwa limeshafungwa at least.
Litakuwa limefungwa tarehe 15. Mtazamaji kaa tayari, nafikiri kesho tutakuja na hiyo story. Unafikiria sasa kwamba kwa namna mapinduzi inavyokwenda kufanyika ni mafanikio gani labda kwa mpira wa Zanzibar wenyewe? Naona vilabu vya Zanzibar havikuwa vinaweza kufika hata robo finali kwa miaka mitatu ya nyuma. Ni chache katika timu zote labda tano inaweza kaingia moja, lakini naona wamejitutumua. Mwaka jana Mlandege kacheza fainali na amechukua. Mwaka huu Mlandege anacheza nani? Mapinduzi Cup, kushirikisha timu za bara na nje ya Zanzibar yenyewe yana faida gani kwa kifupi sana kwa mpira wa Zanzibar?
Kwa mpira wa Zanzibar ujue, ukiangalia moja faida ambayo wanafaidika na ukiona wachezaji wengi wa Zanzibar wanatoa jasho lao, wao ndoto zao, mbali ya kusema mtu anakuwa na ndoto za kusema nitacheza nje, si moja ndoto zao kubwa sana ni kuja kucheza Tanzania bara ambako wanaamini kuna malisho mazuri tofauti na kule kwao. Kwa hiyo huwa wanaitumia platform hii ya mashindano ya Mapinduzi kupambana, kuonyesha kile walichonacho. Wako wengi wanafaidika. Msimu jana kuna yule mshambuliaji wao mmoja alikuwa anaitwa jina lake limetoka kidogo, baada ya ile mashindano yeye na kina Bruce Samadi wakaenda Geita. Kuna wengine ambao walisajiliwa nadhani ni Costi, wako waliosajiliwa Costi, wako kina Maabadi walienda Costi nadhani hivyo.
Costi.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo imekuwa ikiwatangaza wachezaji wa Kizanzibari, na tunaamini kabisa wachezaji wa Kizanzibari wamekuwa wana viwango vizuri sana.
Ni platform na
Sasa uwanja ule umekuwa ni rahisi wao kujitangaza, na usishangae baada ya mashindano haya hapa ya Mapinduzi wako wachezaji ambao watafanyaje, wataenda timu nyingine. Nimesikia tetezi kuna mmoja wa wachezaji ambaye anatoka nadhani achana na Mjamaika, kuna mwingine anatoka Mlandege nadhani anaelekea JKT Ruvu baada ya mashindano.
Jamaica.
Kwa hiyo ni
JKT Ruvu na Mashujaa pia tumeona wazee wa mapigo na mwendo.
Shujaa pia wanachukua wachezaji hivyo. Kwa nadhani ni kwa maana kwa soka la Zanzibar wamekuwa wakifaidika kwa aina hiyo hapo, kwa maana kwamba wachezaji wao wengi wajitangaza, yule mwenye nafasi, mwenye uwezo anaenda timu zingine za timu za bara.
Mtazamaji, asante sana. Tumekuwa na mchambuzi wetu Athmani Mnenge kutokea hapa BMTV Tanzania. Tumezungumza Mapinduzi Cup. Una chochote cha kumaliza?
Mimi nadhani cha kumalizia tu kwa maana kesho watu wajae uwanjani, waende wapendezeshe uwanja, kwa maana kutoka kuna kwenye TV watajana kwamba ila tu kwa kule uwanja wa Amani kule watu wajae, kwa sababu ni mechi kubwa, ujue ni mechi kubwa.
Kwa kifupi sana ya. Na kwenye TV mjae.
Mimi naweza kusema kwamba finali ni finali, ni mechi kubwa, watu wajae. Nadhani wataenjoy mpira.
Utaenjoy soka.
Wataenjoy soka kiukweli.
Asante mtazamaji wa BMTV Tanzania, tukutakie heri ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na tunapongeza sana uongozi wa serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dkt. Hussein Ali Mwinyi pale Zanzibar, na kauli mbiu nyingi ikiwemo uchumi wa bluu, na katika sekta ya michezo amejipambanua kufanya vizuri sana, ndio maana maboresho makubwa ya uwanja huu hapa wa Amani Zanzibar, na michuano hii inapigwa na inawezekana kwenye AFCON mwenyewe amesema watamuita Hussein Stadium. Basi tukae na tusubiri na tule mtori, tunaamini nyama zipo chini kwa mzee wetu Hussein Ali Mwinyi, anafanya vitu vikubwa sana katika sekta mbalimbali.
Yeah.
Sisi hapa ni BMTV Tanzania, tukuahidi tutaendelea kupata video hizi na matangazo haya mfululizo kutoka hapa BMTV Tanzania kuhusu soka na vitu mbalimbali. Kikubwa endelea kusubscribe na kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Siku hizi tunasema X. I don't know what the meaning. Lakini tufuatilie kote huko, tunapatikana jina moja tu la BMTV Tanzania. Nilikuwa na Athmani Mnenge kama nilivyokutambulisha hapo awali. Mimi hapa ninaitwa Peter Luse. Karibu, endelea kutufuatilia. Asante.